Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi qal wa huwa asdaqul qailin khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jana Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kwa taufiki yake tukasoma Waturi Sinin, tukaona namna Jabali Tur lilivyohusika na kasam, kiapo kile cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Jabali Tur kuna masjid, unakumbuka kule Watin wa Zaitun tuliona kwamba kuna Masjid al-Judiyu ambayo ni masjidi katika Jabal Judiyi iko masjid iliyokuwa ikiitwa Masjidi Nuhu. Kwa kawaida maeneo kama hayo tangu azali hujengwa misikiti kama kielelezo. Kwa mfano katika Jabali Tur maeneo yale kuna msikiti unaitwa Masjidi Tur, ambapo ni msikiti wa zamani. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kaukuta, kwa sababu Abi Basratul Ghifari anahadithia, anasema laqitu Aba Huraira yasiru ila masjidi Turi liyusallia fihi, nilimkuta Abu Huraira anakwenda kwenye Masjidi Tur ili akaswali hapo ndani ya msikiti huo. Asa nikamwambia lau adraktuka qabla an tartahila martahalta, lau ningekukuta kabla hujasafiri hujaondoka kwenda kuswali hapo usingekwenda, usingekwenda kabisa. Huyu ni Abu Basrat al-Ghifari. Ghifari anamwambia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni sahaba pia wa Mtume Abu Basrat al-Ghifari. Abu Huraira akamwambia kwa nini? Akasema inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema la tushaddu rihalu, au kama ilivyokuja pia la tashuddu rihala illa ila thalathati masajidi, usifunge safari ila kwenye misikiti mitatu tu, Masjid al-Haram wa Masjid al-Aqsa wa Masjidi. Masjid al-Haram ndio msikiti ambao uko Maka, na Masjid al-Aqsa ni ule ambao sasa Waisraeli wameufanya kama uko eneo lao kule, lakini ni eneo la Filastini, la Palestina. Wa masjidi maana yake Masjidi Nabawi. Kwa hiyo ile Waturi Sinin bado katika moja ya jambo la kihistoria ni kupatikana juu yake nini? Masjidi Tur. Lakini leo darasa yetu haipo hapo, ipo kwenye wahadha baladil amin, si ndio? Watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladil amin, na huu mji mtukufu, na huu mji al-amin, mji wa amani, sio mji mtukufu, ni mji wa amani. Hapo kuna mambo kidogo ya kutazama. Ni albaladu au albaladatu, naitwa albaladu au albaladat kwa te, yote manake ni mji. Hapo kulikopokusudiwa ni mji wa Maka.
Kwa sababu hamna mji ambao una sifa ya Al-Amin isipokuwa mji wa Maka. Sema kuja kwa uzani wa fa'il, fa'il ni kwa maana mubalagha, kwamba ni mji ambao wenye amani ya kupita kiasi. Albaladul Amin hapo maana yake ni Maka. Na wakullu, na neno balad ni kullu qit'ati min al-ardhi ma'muran bisukna, kila sehemu ya ardhi ambayo iliyojengwa kwa ajili ya watu kuishi inaitwa balad. Ndio maana balad kwa tafsiri ni mji. Pia albalad maana yake ni kaburi, lakini hapo huwezi kusema walbaladul amin kwa kaburi la amani, itakuwaje tena eh? Lakini wadar, mji wa Maka, balad pia maana yake ni dar, kama nyumba ni balad. Ahlul balad ni watu wa nyumba fulani. Ni biladi na buldan ndio jamii yake. Hili amin, al-amin kama tulivyosema ni kwa uzani wa fa'il, na nyinyi mnajua uzani wa fa'il. Fa'il unaweza ukawa na mambo matatu, mojawapo ndio sawa zaidi ni mubalagha kwa munasaba huu, mji wenye amani sana. Maana ya pili ni kwa maana mafuul, yani mji ambao ni maamun, uliowekwa amani na Allah subhanahu. Unaweza ukasema wa hadha baladil amin, na huu mji ambao Mwenyezi Mungu ameupa amani, uliopewa amani na Allah subhanahu. Wa hadha baladul amin, na huu mji wa amani ni amin kwa maana fa'il, sawa eh? Kwamba mtendaji. Kwa hiyo hizo hali tatu, lakini turudi sasa kwa watu wote. Kwa hiyo utaona fi'il madhi yake ni ile amuna eh? Hayo tuyaache. Mji wa Maka umeitwa Baladul Amin. Kuna mambo ya kutazama. Kwa nini tu Mwenyezi Mungu asiseme watin wazaitun wal baladil amin, ikawa wa hadha baladil amin? Kuna mambo mawili kutajwa hapo. Ismu ishara ni kwa ajili ya taadhimu, ni taukidi, inaonyesha ni msisitizo unaonyesha taadhima ya huo mji wa Maka na huu mji wa Maka. Kama vile mtu akisema huyu mwanangu, kuna taadhima fulani umempa, sio? Au taadhima zagawanyika namna mbili, kuna taadhima ya mapenzi na taadhima ya qadar. Kuna taadhim ambao mala ila almahabba wa taadhim mala ila alqadar au ila alqadri au ila alsharaf, ila sharafi. Kuna taadhima ambayo imeelemea kwenye mapenzi kwamba huyu mwanangu, umefahamu, huyu mwanangu. Hii ni taadhima, ikiwa kwa ishara hapo ni taadhima, lakini imeelekea mapenzi. Kwa hiyo hata yaambiwa katika miji ambayo Mwenyezi Mungu ameipenda sana ni mji wa Maka, na ishara kubwa ni pale kwamba awwalul bait wudhi'a linnasi lilladhi bibakka, nyumba ya kwanza ambayo, yani msikiti wa kwanza katika ulimwengu ni ule ambao uko Maka pale. Hii pia ni ishara kwamba ukisema wa hadha albaladil amin, hiyo ismu ishara yaonyesha pia taadhimu ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mji wa Maka. Lakini pia kuwekwa Al-Kaaba pale ni ishara za mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mji wa Maka. Kwa hiyo hiyo hadha baladil amin bado Unaona kwamba ni taadhim mala ila almahabba, kwamba Alkaaba iko pale, lakini Mtume Muhammad kazaliwa pale. Yote haya mambo matatu na mengi ambayo utakayoyaona ni kwamba hii ishara wa hadha albalad alamin yasilihi kuipeleka kwamba ni taadhimu ya mahaba, ndivyo sivyo? Lakini ama ni taadhimu ya qadar, ya qadri, taadhimu sharaf ni kutukuza, ni taadhima ya utukufu pia. Wa hadha baladi alamin, ndio mji ambao Qur'ani imeshuka, eh? Ndio mji ambao kazaliwa Mtume, ndio kwao Mtume, ndio ambapo kuna Alkaaba. Yote hii itakuwa unaweza pia silihi kusema ni taadhimu ya nini? Ya sharaf ya qadar. Hiyo wa hadha baladil amin ni isharatu litadhimi. Taadhimi gani? Taadhimu almahabba wa taadhimi alsharafi au taadhimi alqadr. Kwa hiyo hadha baladil amin, na huu mji wa Makka tumeona hapa ni mji ambao Mwenyezi Mungu kaupenda sana. Kama Mwenyezi Mungu ameupenda kwa kiasi hicho, hii wau ya kasam kwa sisi twaona ina haki ya kuwekwa hapo kiapo, na naapa na huu mji wa Makka, kwa sababu tumekwisha sema idha raaita alqasama fi alqur'ani fa'lamu anna fihi ishara ila akhbari wa maani daqiqa lima yuksamu alayh. Utakapoona katika Qur'ani hivi viapo hivi, jua kwamba kuna ishara za ndani, kwamba kuna habari za ndani na maana za ndani kwa kile kitu kilichoapiwa. Sasa kuna maani gani za ndani? Wa fihi mumayyizat wa khasais allati la tuhsa fil aqli wa la tuhsa fil madarik al-insani. Ndani yake ni kwamba viko vitu ambavyo ni vya pekee kabisa ambavyo haviwezi kufahamika, kudhibitiwa na fahamu za mwanadamu. Mojawapo ni maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hiyo maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ule uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uzao ambao ulikuwa na utukufu mkubwa sana. Sasa kuzaliwa Mtume pale katika mji wa Makka ni khasaisi na ni mumayizati, ni vitu ambavyo sio vya kawaida, ndivyo sivyo? Kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ni kuonyesha cheo cha mji wa Makka ni kikubwa mno, kwa sababu adharfu yatasharafu bilmadhrufi almakini almakani bilmakini, sio mahala panapata sharaf kwa yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam yaonyesha kwamba yeye tu kuzaliwa pale, sikwambii kuishi pale, Mtume Muhammad kikazaliwa pale Maka. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ikasamu ile kuzaliwa, kwani tunasema kuzaliwa Mtume kwa sababu ndani yake dhaharat isharatun tadullu ala kamali dhatihi, dhaharat fi lailatiha ajaibun wa gharaibul ghaibiyya, kulidhihiri ishara zinazojulisha ukamilifu wa dhati ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo hata ukasema kwamba ile kasam ya pale Mwenyezi Mungu ameapia kuapia dhati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado utakuwa hujakosea kwamba hadha albaladi alamin, kama baadhi yao waliopita kwamba na mji huu na huu mji wenye amani, ni kwamba hapo baadhi yao wakasema hapa kakusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile watin kakusudiwa Nabii Nuhu alayhi salam, anasema hivyo, wazaitun Nabii Isa alayhi salam, wa hadha albalad alamin kakusudiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala sabili itlaqi almahalli wa iradati alhal, kwa njia Ya kutaja dhikri lmahali ala sabili dhikri lmahali mahali wa iradati lhali, kutaja mahali lakini kusudiwa kile kilichokuwepo pale. Wakasema kwamba hadha albaladi lamin, makusudio hapo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia haijakosewa kwa sababu Mtume mwenyewe alipozaliwa pale kulitokea mambo ambayo si ya kawaida. Kutokea mambo ambayo si ya kawaida kwa sisi twaona yajuzu kuwa na kasam pale, kiapo. Kwa nini? Irtaja saiwanu bilmadaini likisrawia alladhi rafa nusharwani samkaha wasawaha. Kuna lile jengo la kifalme la huyu Anusharwani mwaka 540, mwaka 570 lilivunjika lile, na lilijengwa mwaka 500, wanasema ilijengwa miaka 300 kabla ya kuvunjika. Ni jengo yani, katika wafalme wanavyojenga kuna jengo maalumu hilo la kukutana mabwana wakubwa tu, eh? Mabwana wakubwa tu, wafalme mbalimbali wanaokuja hapo, mfalme anakutana nao. Ndani ya ikulu kuna ikulu ya wafalme, eh? Sasa ile ndio imeitwa Iwan kwa lugha hizo, lugha za Kifursi, Iwan. Sasa Iwan ile ilikatika vipande vipande, irtajasa iwanu bilma, katika vipande vipande, vikatoka vipande 14. Wapi? Huku Busra, Basra huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ye yuko anazaliwa Maka, huku kuna jengo la kifalme linaporomoka kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jengo hilo anasema mpaka leo lipo sehemu za Iraki huko, mpaka leo lipo, maanake likatika zile sehemu za juu tu. Na hili jengo kwa nini livunjike kwa kuzaliwa Mtume Muhammad? Ni kwa sababu lilikuwa ni jengo la dola ya Kipeshia, Persian Empire. Kulikuwa na falme mbili zinazotawala kama ilivyo sasa katika dunia, kuna dola ya Kiamerika na kuna dola ya Umoja wa Ulaya, ndio zinatikisa, eh? Lakini kwa hakika ni kama vile kuna dola ya watu wa mashariki na watu wa magharibi, yaonekana bado zipo, eh? Sasa huko zamani huko dola kubwa ni mbili ambazo hazijawahi kutokea na hazitotokea, dola ya Kirumi na dola ya Kipeshia. Dola ya Kipeshia ndio hao kuna akina Kisra. Ukisikia Kisra ni kila mtawala anayetawala dola ya Kiajemi. Kaisar ni kila mtawala anayetawala dola ya Kirumi. Najashi ni kila mtawala atakayetawala dola ya Kihabeshi anaitwa Najashi. Firaun ni kila mtawala atakayetawala dola ya Kimisri, lakini si Kimisri tu, lazima awe ni Mkipti, kabila la Wakipti, dola ya Kikipti maana yake. Lakini Aziz ni kila mtawala anayetawala dola ya Kimisri. Ama kwa lile kabila la Kipti akitokea kule anaitwa Firaun. Lakini huku Yemen kila mtawala aliyetawala dola ya Kiyemen kwa anaitwa Tuba. Basi hivi namna hiyo. Sasa katika dola ile ya dola ya kinini Persia Kiajemi, wakati anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dola ile iliingia matatizo makubwa. Yauma tafarrasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihululi albusi waniqami, siku ambapo walipotambua Wafursi kwamba wameshafikwa na mtihani uliokuwa mkubwa. Kwa nini we hivyo? Hawa walikuwa ni washirikina wakubwa sana. Kwa hiyo maulidu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dola ile ilianguka kuonyesha kwamba Mtume atakuwa na kazi ya kufuta ushirikina. Na ushirikina mkubwa ulikuwa ni nini?
Wao kanu yaabuduna nara, walikuwa wakiabudu moto. Na hata huo moto kwa nini wauabudu? Ulitokea moto ambao uliwashwa si na Ibilisi au na nani? Maana moto uliwaka kwa muda wa miaka 1000. Sasa huu moto unaowaka wenyewe atakuwa ni Mungu huyo. Moto haujawashwa na yoyote miaka 1000, ulizima na hakuwaka tena mpaka leo, siku anazaliwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo hadha albaladi alamin, ndani ya hiyo baladul amin, ndani yake kuna miladu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna uzao wa Mtume Muhammad, na ndani ya uzao wa Mtume Muhammad kuna vitu ambavyo ni maanawiyati ambavyo vinavyoonyesha kasam ya hii wao hapa Mwenyezi Mungu kuapa kwa wao wa hadha albaladi alamin, na huu mji ambao ni wenye amani kabisa. Ni hiyo maulidi rasuli, siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watadallati al-anjumu zuhuriya wastanarati wihadu wastanarati wihaduha nini warubaa, si ndio? Siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nyota zile zilikuwa zimesogezwa karibu karibu, na aliyesema haya ni Fatima binti Abdillah, mama yake sahaba anaitwa Uthman ibn Abi Asi. Anasema siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sikuona kitu chochote ila kiligeuka kuwa ni nuru, ila kiligeuka kuwa ni nuru siku anazaliwa Mtume Muhammad. Ule usiku wa alfajiri ule anazaliwa Mtume, bado kuna kiza kiza. Asema niliona kila kitu kimekuwa ni nuru, lakini jambo lingine kwamba nikaona waraaitu kaanna nujuma tadunu ilayya, yani kaona kama vile nyota zinaniangukia, yani zinasogezwa kwa karibu, hata dhanantu annaha satakawa alayya, mpaka nikadhania kwamba zitaniangukia hizi nyota siku anazaliwa Mtume. Hilo sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo hii wau ya kasamu ikiwepo yaonyesha asrari, isharatul latifa wa asrarul adhima, kama alivyosema mwenye Manahilul Irfani akieleza hivi viapo maana yake ni nini, kwamba kwenye kiapo usipite hivi hivi. Wanatuambia watu wa ulumul Quran kwamba kwenye kiapo usije ukapita, nenda ukatafute daqaiqul akhbari haula dhaka alqasam, kuhusiana na kile kiapo. Miongoni mwa hayo ni hiyo kwamba alipozaliwa Mtume swalla salam alitokea mambo mengi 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 mengi, mpaka hizo nyota kama zinakuwa kwa namna hiyo. Lakini siku anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani ilikuwa ukitafakari sana ni kama ilikuwa invention of what at nini satellite, kwa sababu ulimwengu huu tunaoishi hivi sasa watu waliuona ulimwengu huu siku anazaliwa Mtume Muhammad. Miongoni mwa hao walioona ni Ashafa, na wengine kumwita Ashifa, mama yake Abdurrahman bin Auf, sahaba wa Mtume Muhammad. Yeye kwanza huyu ndio aliyopokea. Ukisoma vitabu vingi vya sera, soma Ar-Rahiq al-Makhtum, soma sera Muhammadu Rasulillah, Muhammadu Rasulullah ya ile ya Muhammadu Ridha, soma Al-Bidayatu wa Nihaya, soma At-Tarikh Tabari, Tarikh Tabari, utaona kwamba aliyempokea mama yake Mtume Muhammad siku anazaliwa. Soma vizuri kabisa, imeandikwa vizuri zaidi kwenye Raudhul Unuf, Raudhul Unuf, tafsir ya Sera Ibn Hisham. Sasa siku anazaliwa mama yake Mtume sallallahu siku anazaliwa Mtume Muhammad, aliyepokea mwili wake ni huyu Ashafa. Ndio bahati aliyoipata, ndio maana twamsoma, ndio maana naye ni mtu maarufu sasa, kwa sababu alipokea mwili wa Mtume Muhammad, ndiye kama mkunga wake, watu wanamuita mkunga wa Mtume Muhammad.
Lakini siku ile aliona ulimwengu huu ambao sisi hivi tunauishi, kwamba wewe uko chumbani kwako unaona watu wanafanya kazi Marekani, wanacheza mpira Uingereza, sio wanafanyaje, uko peke yako chumbani kwako, na kila mmoja alikuwepo chumbani kwake naye anaona, na kila mmoja anaona, jambo ambalo kama tutawaamsha wazee wetu waliokufa miaka 80, ukaonyesha ile kitu, kwambia wale unaona wanavyocheza wale wanachezea Marekani au Uingereza, unaambia uongo, haiwezekani. Kwanza anaweza akaanguka pale akazimia mzee wa watu kwamba hii dunia gani tena nimekuja. Lakini ulimwengu ule, huu ulimwengu huu ulionyeshwa siku anazaliwa Mtume. Ndio maana nasema siku ile ni kama invention of satellite, kama vile satellite ndio ilikuwa ina, kwa sababu Shifa anasema mimi niliona siku ile anazaliwa Mtume, niliona kwamba nuru zimezagaza katika miji ya Basra, nikaiona Basra, nikaona yale majengo ya Kirumi na majengo ya Hawapeshia Basra. Aliona ile Basra, dola za Kirumi majengo yake na dola za Kiajemi majengo yake, na yeye yupo pale mahala anazaliwa Mtume. Ulama amesema moja ya siri ya kupatikana jambo hilo ni ili asitokee katika ulimwengu mtu ambaye kamuona utupu Mtume Muhammad. Kwa hiyo alishughulishwa, maana anashangaa kuangalia majengo, akawa hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sasa ni ulimwengu ulivutwa, alivutiwa, yani alivutiwa mambo ambayo yako Rum na yako huko Wajemi huko, ye majengo yake, maghorofa yake na nini na nini na shughuli zao anaziona wakati anazaliwa Mtume Muhammad. Ina maana si aliletewa ulimwengu tunaoishi sisi? Sasa yote hayo kasam hii taona hiki kiapo cha Mwenyezi Mungu wa hadha albaladi alamin kinapata maana hata tu kwa kuzaliwa Mtume Muhammad. Hayo mambo ya kuzaliwa, lakini mutlaq wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, achilia mbali kwa hayo mambo yote kutokea, huyo Mtume ambaye ndio ashrafu nas ala al-itlaq, mbora wa watu kwa ujumla wake wote, kazaliwa mji ule, Achilia mbali asingetokea chochote, Lakini alipozaliwa Mtume naambiwa azida tisamau hifdha, mbingu zilizidishwa kufanyaje? Ulinzi. Siku anazaliwa Mtume zalindwa nini? Na Mtume ni mtu mtukufu. Mashetani walikuwa na kitu kinachoitwa istisraqu sam'i, wanaiba, wanakwenda alafu wakasikiliza habari za malaika kule. Wa kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-an yajid lah shihaban rasada, kwamba tulikuwa tunaenda kule tunasikiliza habari za malaika. Si somo letu, lakini tangu alipozaliwa Mtume yaambiwa kwa semwa kwamba vile vimondo vikapewa kazi. Moja ya kazi ya vimondo ni rujuma lishayatin, inna zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Tumezipamba mbingu kwa manyota tukazifanya ni mawe yale ya kuwapigia mashetani. Hii si darasa yetu, tuiache, tutavurugana mambo ya vimondo na nini, tutavurugana. Lakini wewe tosheka tu kwamba ingetosha mji wa Maka kuapiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuzaliwa Mtume tu, ingetosha kwamba kuona hiyo wao ya kasam ina kazi. Maanake ile wao ya kasam kazi yake ni kuambia unaisoma Qur'an kwamba hapa kuna mambo makubwa sana. Mmoja ya ukubwa wa Al-Kaaba ni kwamba ile Al-Kaaba unapoiona iko hidhaa na Baitul Izz. Baitul Izz ni nini? Ndio ile anga ambayo Mwenyezi Mungu ambayo iko kwenye mbingu ya kwanza. Ndani ya mbingu ya kwanza kuna eneo linaloitwa Baitul Izz. Hilo eneo la Baitul Izz ndio Mwenyezi Mungu alilipa heshima, Ya Qur'ani ilipotoka lauhi mahfudhi jumlatan wahida, kwa jumla moja pale ikafikia pale kwenye Baitul Izzi. Sasa kama mtu atapanda pale kwenye Baitul Izzi alafu akaamua adondoke moja kwa moja asipinde kulia wala kushoto, anaangukia juu ya Al-Kaaba. Umefahamu? Kwa ni hidhaa na Baitul Izzi ile Al-Kaaba, lakini ni hidhaa pia ni sambamba, ni sanjari na Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur nayo ni katika baitu min buyutillah. Al-Kaaba ni baitu min buyutillah, inaitwa hivyo, ni nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Haina maana ya nyumba hii Kiswahili tunaojua sisi kwamba nyumba lazima kuwe na vikombe, si kuwe na nini, kuwe watu wanywe chai, wafanye hivi, kuwe na watu. Ambiwa tu ni Baitullah ili upate kuelewa, ili upate kuelewa. Usiwe sema tu Al-Kaaba ni nyumba ya Mungu, ishie hapo, usiongeze habari nyingine kwamba meza inakaa wapi, sijui wapi, mswaki unakaa wapi. Utakuwa hujaelewa. Umefahamu? Ni Baitullah, wewe jua hivyo. Umefahamika eh? Sasa Baitullah ipo katika kila mbingu, tunaambiwa kila mbingu. Katika wingu wa kwanza ni Baitul Izz, wingu wa pili ipo, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba Baitul Maamur. Lakini sambamba na Baitul Maamur ukienda ni kukutana na hizo kurusiu. Kurusiu sambamba yake ni Lauhi Mahfudh. Huko unakwenda mpaka unakutana na arishi ya Mwenyezi Mungu. Zote ni hidhaa Al-Kaaba. Lakini juu kabisa iko pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapoelekea Al-Kaaba umeelekea vitu vyote hivyo mpaka umeelekea peponi. Mpaka umeelekea Al-Kaaba. Kufanywa hivyo na Allah Subhana ni kuonyesha kwamba ni moja ya mahala patukufu sana ambapo Mwenyezi Mungu amechagua kwamba ulimwengu mzima kila mwaka kama wewe ni Muislamu imekuwa ni lazima kama una uwezo uende pale ukafanye tawafu, uzunguruke tu. Kwa kile kawaida unaweza ukazunguruka pale ukasema sasa ndio nini? Wewe huwezi kujua kila kitu, umefahamu? Wewe zunguruka tu. Hayo ni mambo ambayo ni ya Allah Subhanahu. Sasa ndio tumezunguruka sasa ndio nimepata nini? Wewe huwezi kujua, yale ni mambo ambayo yako katika al-uluhiyya, mambo ya kimungu yale. Waweza ukapia ukaingia mushkil kwamba naenda kule napiga mawe tu, narusha vijiwe, afu narudi naambiwa ndio nimefutiwa madhambi yangu yote, ndio nini? Ha, mambo ya kimungu. Hayo ni mambo ya kimungu, umefahamu? Unajua kwenye moyo hapa kuna sehemu wanaita sinoatrial node kwenye moyo. Ukitazama kwa akili zetu ndo ni vinyamanyama tu, na Mwenyezi Mungu akaamua ufiche, maana binadamu alipokuwa na tabu angeona sasa hivi vinyama vya kuna kwa kazi gani hapa, angekata bila sababu. Kwa sababu binadamu ukitazama huwezi kuona maana yake, huwezi kujua. Lakini ndiyo mahala ambapo panapofanya moyo ufanye, ndio ufunguo wa moyo. Bila hapo pakifeli hapo, inabidi hapo hapo uwekewe mashine ya kukusaidia ifanye kazi kama ile inaitwa pacemaker. Ndio niambia kwamba mtu kaikiwa pacemaker ni kwamba ile sehemu imefeli, moyo umefeli kujiendesha wenyewe. Sehemu inayoendesha moyo ndio miftahul qalbi, kule tukaambiwa ni udhunul qalbi. Sasa binadamu aweza ukatazama kwa haina maana, kama vile utakavyotazama Al-Kaaba ukasema hii si eneo tu halina maana yoyote, unafahamu? Nimeona nitoe mifano kama hiyo. Hata mwanadamu sasa weusi hapa wa jicho, weusi una nini? Mtu aliyezidi utundu anaweza akaona ngoja niuondoe, kumbe ndio sababu wewe kuona. Ndio nasema mambo ya kimungu huwezi kuhoji, ndivyo sivyo? Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyojalia. Kwa hiyo hii tupo kwenye qasam, tuitafuta qasam hii wa hadha albalad alamin, na ninaapa kwa huu mji wa amani. Ule mji, moja ya sababu ya kuitwa ni mji wa amani, Katika mji ule hatoingia Masihi Dajjali. Masihi Dajjali sanajulikana. Masihi Dajjali ni katika dalili kubwa 10 za kiyama. Kiyama hakiwezi kutokea mpaka atokee mtu huyo atakayejiita Mungu, Masihi Dajjal. Atakaa siku 40 tu hapo. Katika na hizo siku 40 atazunguruka ulimwengu mzima. Wakati huo wa nyuma ilikuwa kama swala la imani tu, sivyo? Kwamba ulimwengu mzima anazunguruka vipi? Lakini sasa hivi nadhani inaeleweka. Kama sasa hivi unaweza ukarusha message ikaenda sekunde tu ikafika Marekani. Ina maana atazunguruka kwa namna ambavyo itakavyokuwa kwa wakati huo. Mtu wa zamani huwezi kumwambia kwamba unaweza ukaongea na mtu time hiyo ya Marekani sasa hivi tu ukazungumza naye ukamrushia message ufanyaje? Lakini kwa teknolojia sasa hivi kila kitu kinawezekana. Siku ile Irani kuna mtu aliuawa na electronic bombs ile. Mtu kakaa tu ofisini anampiga mtu yuko Irani, sekunde tu. Sasa ni kuonyesha kwamba huyo Masihi Dajjal kuzunguruka ulimwengu mzima kwa siku 40 kwanza ni nyingi sana. Lakini huyo Masihi Dajjali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huyo hatoingia Maka wala Madina. Maka na Madina wako malaika maalumu pale, hawezi kuingia pale Maka na Madina Masihi Dajjal. Kwa hiyo hii ni ishara pia kuitwa Baladul Amin, ni mji wa amani ambapo ulimwengu utakosa amani kabisa kwa kipindi hicho, na wala sio mbali. Ni ukishaona tujua limetokea upande wa magharibi, la taqumu saa hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, kiama hakitotokea mpaka jua lichomoze magharibi. Kishachomoza magharibi, basi ndio hakuna dalili itakayosimama tena, zafatana fatana fatana mpaka kiama chenyewe. Mwenyezi Mungu atusalimishe.
Amen.
Kwa hiyo wala sio mbali, lakini atasumbua ulimwengu mzima, ulimwengu utakosa amani kabisa, haswa kwa wale ambao ni waumini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tulazimiane sana na kusoma Suratul Kahfi. Atakayekuwa na dumu kwenye kusoma Suratul Kahfi, fitina ya Masihi Dajjali haitompata. Ndivyo anavyotuambia Mtume Muhammad. Lakini pamoja na yote hatoingia Maka wala Madina. Hii ndio wa hadha albaladi alamin. Pia ulama wamepelekea huko kwamba utakuwa umezidi. Sasa hivi tangu hapo ni mji wa amani. Mji wa Maka ni mji wa amani sana. Pamoja na kwamba tunaambiwa itafikia zama kwamba ile Al-Kaaba itavunjwa. Kiama kikurubia Al-Kaaba itavunjwa. Ndio hadithi za Mtume zaonyesha hivyo. Lakini kwa sasa ni mji wa amani sana tangu wakati wa Mtume Muhammad mpaka sasa. Lakini wa hadha baladil amin ni kwamba watu wa Maka walivyokuwa wanafanya misafara ya kibiashara zamani, hii quta'u tariq, ujambazi, naambiwa asili yake ilianzia kwa watu wa Shuaibu kule. Shuaibu alipambana na majambazi, watu ambao wanaweka magogo wakazuia misafara. Misafara mirefu sana ya kibiashara, walikuwa wanaweka magogo wanazuia, au wanakaa barabarani wanazuia misafara, wanapora mali na kadhalika, wakijua kwamba ule msafara unatokea sehemu za Maka, ule msafara hauzuiwi. Kwa nini hauzuiwi? Hawa wanatoka kwenye Baladul Amin, mji wa amani, mji ambao ndani yake kuna Al-Kaaba. Ndio faliyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wamwabudu hawa watu wa mji huu ambaye amewalisha wakati wa njaa na akawasalimisha na hofu. Kwa hiyo na ndio hapo Mtume anasema katika hadithi sahihi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, Ameitoa Imamu Bukhari na Muslim, na tumeshasema sana kuhusu hadithi zinazotokea hapa, ni sahihi sana. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qal laysa min baladin illa sayati'uhu ad-dajjal, illa sayati'uhu ad-dajjal, hakuna mji wowote ila ataukanyaga Dajjali. Kijiji, mji atakanyaga Dajjali, illa Makkata wal Madina, isipokuwa Makka na Madina. Asema laisa lahum min niqabiha naqabun illa alayhi almalaikati safin yahrusunaha. Asema hakuna sehemu yoyote, kitongoji chochote cha katika mji wa Makka na Madina, ila kuna malaika ambao wamejipanga safu, wanamlinda huyo Dajjali asije, wanaulinda huo mji wa Makka na Madina. Thumma tarjufu almadinati biahliha, kisha mji wa Madina utatikisika, utatokea tetemeko kubwa la ardhi Madina, utatikisa na watu wake, na hiyo mitetemeko itakuwa ni mitatu, thalathu rajafat. Wanafiki na makafiri watakimbia mji wa Madina, alafu wabaki waumini watupu. Kisha baki waumini watupu, hapo Dajjali haingii. Ni miji ambayo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mji wa Maka, moja ya khasaisi zake mpaka Mwenyezi Mungu anauapia ni kwamba ni mji ambao hakutopatikana fitina ya Masihi Dajjal wala mji wa Madina. Bila shaka wewe na mimi watamani umri wetu uishie Maka na Madina, eh? Lakini mbali na hayo, huo mji wa Maka ikumbukwe kwamba ndio mji ambao Qur'ani imeshuka. Qur'an kitabu cha ajabu kabisa. Kuna sehemu moja nimetoka kuzungumza huko, wanasema kwamba ajabu ya Qur'an wanaikubali wanaoitaka na wasioitaka, ndio ajabu kubwa ya Qur'an. Nikamtolea mfano Napoleon Bonaparte, the greatest revolutionist, French revolutionist, yani mwana mapinduzi mkubwa sana wa Ufaransa. Ana heshima kubwa huyo Ulaya, katika watu wenye akili sana Ulaya walioorodheshwa na huyu jamaa Napoleon Bonaparte. Alikuwa mfupi mwenye matege. Simaanishi watu wafupi wenye matege kwamba wana akili nyingi, inawezekana, lakini sio khasia katika hasaisi za watu hawa, lakini ilikuwa kichwa sana, ndio amewasaidia sana Wafaransa. Huyu bwana alipoona Qur'ani ni kubwa namna ile, msahafu bila sema historia yake, aliona kitabu kubwa sana. Sasa kitabu kikubwa hiki kaandika nani? Wajinga wenzake wakamwambia kaandika Muhammad. Eh? Maana hawajui kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa ngoja nimsome, mtu gani huyu anaweza kuandika maandishi yote haya na hakupatikana katika zama zetu? Kasoma, yaambiwa alizungurukia Qur'ani ile kwa lugha iliyotafsirika Kifaransa mara 50. Mwisho akasema hivi, mimi nina idea and the time is not far, nina wazo na muda sio mrefu sana. I will unite all wise and educated people in the world. Nitawakusanya watu wote wenye akili na watu ambao wana elimu nzuri na watu wenye akili nzuri. Ni kwamba hapa ni kama vile anafanya nini? Anafanya selection kwamba wenye akili nzuri katika nchi hii ni wangapi, nichukue, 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 nichukue. Asema lengo lake nini? To establish a uniform regime, kuanzisha utawala Wa kipekee, based on principles of the Quran, ambao msingi wake uliowekewa misingi yake ni kanuni hizi, ni Qur'ani, ni Qur'ani. Sasa kwa mimi ndo naona kwamba ndio mahala ambapo kuna ukweli wote. Nimeona ni kwenye Qur'an ndo kuna ukweli wote. Sasa Qur'ani kitabu cha ajabu kiasi hicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye Mwenyezi Mungu amemzungumza kwamba atarufaisha jina lake. Na ikirufaika jina la Mtume Muhammad imerufaika na Qur'an, ndio kitabu chake. Warafa'na laka dhikraka, talinyanyua jina lako, utajo wako mahala popote. Ndio hao kina Napoleon Bonaparte, inakuwa ni uthibitisho wa maneno ya Mwenyezi Mungu aliyo kwenye Qur'an, warafa'na laka dhikraka, tutalinyanyua jina lako Muhammad. Kwa hiyo huyu anajikuta tu mtu ambaye anategemewa na ulimwengu mzima kwa akili, anaizungumza Qur'ani kwa makamu makubwa kiasi hicho, na Qur'ani yenyewe lakini unzila ala albaladi alamin, imeshushwa kwenye mji wa amani huu wa hadha albaladi alamin, na ninaapa kwa huu mji wenye amani. Kwa hiyo utaona hivi viapo katika Qur'an vina khasaisi kubwa, ndio sababu wengine wakaona kukipa kile kiapo haki zaidi ni kuhusisha kwamba pale Mwenyezi Mungu anamwapia Mtume Muhammad, anamwapia Mtume Muhammad. Hoja, kuna Al-Kaaba pale baina Rasulillah na baina Al-Kaaba, kipi ni kitukufu kuliko mwenzake? Kuna ulama ambao wameweka hii nania saa ambaye ile Al-Kaaba wala isingewekwa pale kama Mwenyezi Mungu asingekadiria mtume kuzaliwa pale. Mtume angekadiriwa kuzaliwa mji mwingine, basi pia Al-Kaaba angeweka huo mji mwingine, eh? Lakini Al-Kaaba, haya ni maneno ambayo yapo sana kwenye qila waqala, eh? Hana mashiko sana, umefahamu? Lakini katika maneno yenye mashiko ni kwamba pia utaona kwamba ukitazama historia ya ardhi, historia ya ardhi katika huu ulimwengu, utaona kuna stahiki kuapiwa mji wa Maka. Kwa nini? Awalu buq'atin min al-ardhi allati duhati hiya buq'ati al-Kaaba, hiya buq'atu al-Kaaba, eneo la kwanza la ardhi kutandikwa katika huu ulimwengu ni pale Al-Kaaba pale. Na Al-Kaaba ipo kwenye Al-Baladul Amin, ndivyo sivyo? Ipo kwenye mji wenye amani. Ni kwamba ardhi hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba, si ameitandika? Ndio maana sisi tuko juu ya ardhi. Sehemu ya kwanza ili jamvi la ardhi laanza kutandikwa Mwenyezi Mungu alipoumba, twaelezwa kwamba ni pale Al-Kaaba, na ndio sababu ikaitwa Ummul Qura. Mji wa Maka umeitwa Ummul Qura. Qura ni jamu ya qaryati, eh? Qura ni jamu ya qaryati, kwamba ummu maana yake ni asli. Mama kaitwa ummu kwa sababu ndio asili yetu. Si tumekaa siku 271 kwenye tumbo la mama. Ummu anaonekana, mama anaonekana kama ndio asili yetu, ikaitwa kwamba ni Ummul Qura, au pia ummu kwa maana makazi, kwa maana makazi ya mwanzo kabisa ya miji yote katika ulimwengu. Mji wa kwanza kabisa utakuwa kutandikwa na Allah Subhana kabla ya miji yote itakuwa ni pale Al-Kaaba. Ardhi ya kwanza ni pale. Kama ardhi ya kwanza ni pale, ina maana mwendelezo ndo enda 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 mpaka tuafika huku Dar es Salaam, si tuafika wapi Kigoma, tuafika wapi, tuafika wapi, eh?
Lakini sehemu ya kwanza kutandikwa ni pale na Mwenyezi Mungu. Soma historia utakuja kukutana na habari hizo. Sasa hivyo kama ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyo, utaona kwamba kuwapia Mwenyezi Mungu na Baladul Amin na huu mji wa Maka kuna mantiki kubwa sana na kuna maani kubwa, kwa sababu hii ardhi ndio umekaa juu yake. Hii ardhi ndio juu yake kuna misikiti, na tangu hapo msikiti wa kwanza duniani ni ule Masjid al-Haram ambao ndio pale uko Maka, uko pale pale Al-Kaaba pale. Msikiti mtukufu kuliko yote ni ule, na ndio msikiti wa kwanza katika dunia. Sasa hiyo maana yake ni kwamba ni kuonyesha kwamba viapo katika Qur'ani vina maana kubwa. Niliona bado tuendelee na somo la hivi viapo, na leo tuwe wa hadha albaladi alamin, na naapa kwa huu mji wenye amani ambao ndio mji aliozaliwa Mtume Muhammad, mji ambao Qur'ani imeshuka hapo hapo, ndio mji ambao wa kwanza kutandikwa, sehemu ya kwanza katika ardhi kutandikwa na baadhi ya ulama wa zama zetu almuasirin almutaakhirin wanasema kwamba senta ya ulimwengu iko pale, ndio senta ya ulimwengu iko pale, ndio makao makuu ya dunia ni pale pale Maka pale, ndio makao makuu ya dunia, ndio center of the universe. Sasa wewe huoni wa hadha albalad alamin ni jambo kubwa sana, na naapa kwa huu mji wenye amani. Baada ya viapo vitukufu hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia umbile la mwanadamu, akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, ninaapa hakika nimemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri sana. Fi ahsani taqwim, katika umbile lililokuwa zuri sana. Hiyo ndio jawabu alqasami. Kote kaapa kwa vitu vinne, lakini kwa nini asiape tu watini wa zaituni alafu laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, au asiape tu wa hadha albaladi alamin alafu ndo aseme laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, amzungumze mwanadamu na umbile lake. Kwa nini asiseme tu waturi sinin, na hapa kwa turi sinin wa jabali tur laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim? Kwa nini kuapiwe vitu vinne vitukufu sana? Kuapiwa na vitu hivi vitukufu ni kuonyesha kwamba ashraful makhlukati huwa ibnu Adama, mbora zaidi wa viumbe wote ni mwanadamu. Ndio maana kumeapiwa na hivi vitu vyote vinne vitukufu. Lakini mwanadamu gani? Yule ambaye ni wale ambao amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu atuwafikie na atujalie katika wale ambao Qur'ani ni rabiu qulubihim,